Kuna watu punguani, lakini wamepewa madaraka makubwa. Anataka tufurahi eti kwa bajeti, eti kwa maendeleo yaliyokuwepo. Mwambie mtu asojua. Sisi tunajua. Kwanza nchi hii imetoka kwenye kujitegemea. Nchi hii ya Zanzibar imetoka kwenye kujitegemea. Tujiulize leo kwa nini tuna haha tunakopa, na nchi hii imetokea huko. Zanzibar iliuza mapipa 3200 ya mafuta ya karafuu mwaka 71, ikapata milioni 16, ndio iliyojenga nyumba zile 403 Kilimani. Iliuza karafuu tani 61,200, kwa pesa za leo ni trilioni 1 milioni 300. Michenzani ile nyumba 1300. Karume alitaka kujenga nyumba 7,000 kwa shilingi bilioni 400 tu. Nchi hii ilikuwa ikijiendesha. Nchi hii ilikuwa ikijitegemea kwa kila kitu. Sisi ndo tukiisaidia Tanzania bara. Huo ndio ukweli. Tunasema hilo. Ipo mifano ya wenzetu, ndugu zangu. Mauritius hapo wadogo kidogo kuliko sisi. Mauritius ni ndogo kidogo kuliko sisi. Mauritius imeanza juzi. Juzi wamepitisha bajeti yao ya bilioni 237 kwa pesa zao, ambazo ni sawa na trilioni 13 ya pesa zetu. Trilioni ngapi? 13 ya pesa zetu. Sisi trilioni 5. Trilioni 1.5 ndio tunachuma wenyewe. 3.5 tunakwenda kukopa. Unataka mtu na akili zake na nadhari zake apige vigelegele? Inatuuma sisi, kwa sababu tunao uwezo sisi wa kuwashinda hao wengine. Wao bilioni hizo 200, trilioni 14, 13. Trilioni 13, trilioni 11.6 ni pesa zao wenyewe. Wanakwenda kukopa trilioni 1 na bilioni 600 tu kuongezea palipopungua. Sisi tunakwenda kukopa trilioni 3.5, asilimia 35 tu ndio pesa zako. Halafu unataka kweli mtu na akili yake afurahi kwa jambo hilo, apige vigelegele kwa jambo hilo? Sisi tunasema ACT Wazalendo tuna uwezo wa kufika waliko wenzetu na tukapita. Ndio linalotuuma kwamba nchi hii ina uwezo wa kufika waliko wenzetu na tukapita, lakini leo kwa sababu ya uongozi mbaya, hawa wenzetu waliofika huku hawana miujiza. Miujiza yao ni uongozi bora wenye uadilifu, wenye maono ya kujenga nchi yao. Haya ndiyo yanayotuuma, na haya sisi ndio tunaosema suala la kuondoka CCM, suala la kuondoka Chama cha Mapinduzi si la kwamba iwe au isiwe, ni lazima waondoke. Insha Allah Mwenyezi Mungu atatufikisha huko, tutayaondoa haya, tutajenga uchumi wa nchi yetu, tutaondoa na dhuluma zilizojaa na zilizokubuhu katika nchi.